Dudu Baya ametoka lock up? Hilo ndo swali ambalo wengi wanajiuliza sasa hivi baada ya kuweka posti leo ama muda mfupi uliopita katika Instagram ikionyesha kwaya ambayo inaimba kuhusiana na jina la Dudu Baya, na akaandika katika caption yake akisema Mange Kimambi soon na kupitia kama upepo, I'm Kung Fu Master, na kuweka emoji 4 za moto. Video hii ameweka ikiwa ni takriban siku 5 baada ya kuwa amejisalimisha yeye mwenyewe polisi kutokana na agizo la Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe, ambaye aliagiza akamatwe Dudu Baya kutokana na kumkejeli marehemu Ruge Mutahaba pamoja na lugha chafu ambayo amekuwa akiitoa kupitia akaunti yake ya Instagram. Kwa hiyo kutokana na hilo, kwa muda huo wote amekuwa kimya, kwa maana kwamba alikuwa anashikiliwa, lakini leo siku ya Jumanne amerudi na kurudi na kasi ya kumshambulia Mange ambaye wamewahi kuwa na vita vya maneno katika akaunti zao za Instagram. Na ikumbuke kwamba Baraza la Sanaa la Tanzania BASATA tayari limemnyang'anya ama limesitisha usajili wake. Kwa maana hiyo ni kwamba hata kama yupo huru hataweza kufanya muziki kwa sababu ya hicho ambacho kilitokea. Kwa hiyo hatufahamu kama kesi amefunguliwa, nini kitaendelea, amepata dhamana ama kesi ndio hivyo hana. Tutafahamu zaidi hapo baadaye. Bila shaka polisi wanaweza wakatujuza kipi ambacho kimeendelea. Wengi imekuwa surprise kwao kwa sababu hawakutarajia kama angetoka mapema hivi, lakini pia wengine wanajiuliza kwamba je, ametoka kweli? Kwa sababu wakati mwingine mtu mwingine anaweza akawa na access na akaunti yake na akawa anaendelea kufanya kile kile alichokifanya wakati yeye akiwa ameendelea kushikiliwa. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.